Urusi imeanza uzalishaji wa hifadhi za mabomu zinazoweza kusafirishwa zenye uwezo wa kulinda dhidi ya vitisho mbalimbali ikiwa ni pamoja na mawimbi ya mishtuko na mionzi ya milipuko ya nyuklia. Taasisi ya utafiti ya Wizara ya Dharura imesema kuwa hifadhi hiyo inayojulikana kama KUB-M inaweza kutoa ulinzi kwa saa 48 dhidi ya majanga ya asili na hatari zinazotokana na binadamu pamoja na milipuko, vipande vya mabomu, kifusi cha majengo, kemikali hatari na moto. Hifadhi ya KUB-M ina muundo wa kontena lililoboreshwa na ina sehemu mbili, chumba cha watu 54 na sehemu ya kiufundi. Moduli zaidi zinaweza kuongezwa inapohitajika kulingana na taasisi hiyo. Taarifa haikuhusisha hatua hiyo na mgogoro wowote wa sasa, lakini tangazo hilo limekuja siku chache baada ya serikali ya Rais wa Marekani Joe Biden kuruhusu Ukraine kutumia makombora ya masafa marefu kushambulia ndani ya Urusi, uamuzi ambao Kremlin umeuita hatari na unaostahili majibu kutoka Moscow. Jumanne, Rais Vladimir Putin alipitisha rasmi kanuni mpya inayoshusha kizingiti cha Urusi cha kutumia silaha za nyuklia. Hifadhi hii inayosafirishwa ni muundo wa kazi nyingi unaolinda watu dhidi ya vitisho mbalimbali ikiwa ni pamoja na majanga ya asili na ajali za kibinadamu, imesema taasisi ya utafiti ikiitaja kuwa hatua muhimu katika kuboresha usalama wa raia. Hifadhi hiyo inaweza kusafirishwa kwa urahisi kwa kutumia lori, kuunganishwa na mifumo ya maji na inaweza pia kutumika katika maeneo yenye barafu ya kudumu ya kaskazini mwa Urusi, taasisi hiyo imeongeza. Mimi ni Hassan Magulumali na hii ni Media Wire Express.